Ni wiki yetu, kumbuka, ni wiki yetu ya kwanza katika mwezi wa 12. Mungu amekulinda miezi yote. Bwana atakuwezesha kuona mwisho wa mwezi huu katika jina la Yesu. Utafika vyema katika jina la Yesu. Hakuna chochote ambacho kitasimama kinyume na maisha yako au kitakatisha maisha yako. Maadamu tu uko mahali hapa, ninakuhakikishia kwamba Mungu wa madhabahu hii ataendelea kukulinda na kukutunza katika jina la Yesu. Amen. Tunakushukuru Bwana, asante pia kwa shuhuda kubwa, asante kwa kuwalinda watu wako. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naenda kuangalia somo letu la asubuhi ya leo tukiwa tunaelekea Shilo 2023, bado siku mbili tu, lakini naomba tujikumbushe kwamba tunatakiwa tumshukuru Mungu. Mwambie mwenzako unatakiwa kumshukuru Mungu. Haleluya. Kwa yote aliyokufanyia inatakiwa kumshukuru Mungu. So somo letu ambalo tutajifunza asubuhi ya leo linasema tunadaiwa shukrani na Mungu. Tunadaiwa shukrani na Mungu, au Mungu anatudai shukrani. We owe God thanks. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunadaiwa shukrani. Tunadaiwa shukrani. Na ukianza kuangalia neno shukrani ni lugha nyepesi ya kumshukuru mtu, ya kumpa mtu asante, ya kumwambia asante kwa yale aliyokufanyia, kwa yale aliyoyatenda, kwa yale uliyoyaona, kwa yale uliyoyasikia. Unakuwa na ile shukrani, ile shauku ya kumwambia mtu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baadhi ya makabila pamoja wakiwemo Wasukuma, ukimpatia hata kitu kidogo atasema obeja. Haleluya. Kisukuma utakijua. Atasema obeja, maana yake asante. Hata kabila lako pia, kwenye ukoo wako, kwenye jamii yako, ukipewa kitu, hata tukiwa na watoto wadogo tunaanza kuwafundisha bado wadogo. Ukimpa kitu ukaona amechukua tu, unamwambia sema asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya nini? Unamjengea tabia ya kuwa na shukrani ndani yake. Unamtengenezea mazingira ya kuwa ni mtu wa kushukuru mahali popote, na sio tu kwa wazazi wake, lakini kwa watu wote. Kwa hiyo akijua kwamba kumbe nikipewa kitu ninatakiwa nishukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. So shukrani ni kitu cha muhimu kwenye maisha ya mtu yeyote. Ukiacha maisha ya Ukristo, it is like our nature, we have to create. Lazima tutengeneze, kwa sababu ni asili, lazima tuitengeneze iwe na kitu ambacho kinatoka ndani. Kila kitu ambacho unakipata lazima uwe na sababu ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tugeukie kwa Mungu wetu. Ukikumbuka yale ambayo Mungu amekufanyia, kuanzia kukuumba wewe, kuanzia kukutoa tumboni mwa mama yako, una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna wengine hata hawakuweza hata kutoka. Kuna wengine walitoka lakini hawakuweza kudumu. Kuna wengine walikuwa kidogo lakini wakaondoka. So you have to give God thanks. Lazima urudi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu wetu anatudai shukrani. Anatarajia sisi turudi kwake tukiwa na shukrani. Zaburi kitabu kile cha Isaya 51 mstari wa 11. Isaya 51 mstari wa 11. Tupate nuru ya maandiko hapo. Biblia inasema nao waliokombolewa na Bwana watarejea, maana yake watarudi, watarejea, watafika Sayuni wakifanya nini? Wakiimba. Alafu anasema furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Unaona sasa? Kwa hiyo kumbe shukrani inatengeneza mazingira ya Na furaha. Halafu anasema huzuni na kuugua zitafanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So you can see how powerful that is. Namna ambavyo shukrani inakuwa na nguvu, wapendwa, inaweza ikasababisha yale mazingira ya huzuni na kuugua na kunung'unika na kusononeka ndani yako vinakimbia. Kwa nini? Kwa sababu ya shukrani ambayo unaitoa. Waliokombolewa na Bwana watarejea, maana yake watarudi, kama vile ambavyo leo tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna sababu ya kumshukuru Bwana. Mwambie mwenzako una sababu ya kumshukuru Mungu. You have the reason to thank God. Hata kama kuna mabaya yaliweza kutokea, lakini shukuru Mungu kwamba hawajabeba maisha yako. Hata kama kuna gari limeharibika, shukuru kwamba ajali hiyo haijakuua.